Mtoro TV.
Yeye ndo yangu shabaha, yeye ndo yangu shabaha, mbora wa waombezi, mbora wa waombezi.
Unipe baraka na radhi zako, pia unifishe kwenye dini yako. Ilahi na mimi niko mbele yako, unihurumie kwa rehema zako.
Kila lenye heri litakuja kwangu, muda rafiki wa kweli, subira ngao yangu. Kila lenye heri litakuja kwangu, muda rafiki wa kweli, subira ngao yangu. Kumbe kuwa na amani na kwaga hivi, kumbe kujibiwa maombi na kwaga hivi.
Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmadullah subhanahu wa ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qala ta'ala fi kitabihi almuhkam at-tanzil wa innaka la'ala khuluqin azim. وقال الشاعر إن المكارم والشمائل والتقى جمعت بأحمد في البيان الراقي. Mimi mbele yenu ndugu zangu wanahabari, naitwa Muhammad Nasor, ndio mwenyekiti wa Stara Foundation. Nimekuja mbele yenu nia na madhumuni kuwajulisha tumeandaa mashindano ya kasida hizi maalum kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Stara. Lakini hayo yote yamo katika mafundisho ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa jamii yetu jil tulionayo kwa upande wa kasaid, kwa malezi ya watoto tulionao kwa sasa, tukaona tushirikiane na jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Kiislamu BAKWATA Taifa kwa ajili ya jambo hili jema ambalo ni muombe Profesa Alhaj Pembe yeye afikishe taarifa za mashindano hayo na mambo yatakavyokwenda. Lakini kabla ya hapo ni kwamba na mimi vile vile ni mwimbaji wa kasida na nitafanya kidogo kasida makamu mukhtalifa japo kwa uchache. Innal makarima wash-shamaila wat-tuqa
Allah Allah Allah.
jumi'at bi Ahmad fil bayani raqi. Tunalisimamia tunalolijua. Assalamu alaykum.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama pili, napenda kujitambulisha kwenu. Jina langu naitwa Alhaji Profesa Muharram Pembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti mwenza pamoja na kaka yangu hapa Sheikh Mohamed Nasoro Katika kuliandaa jambo hili la mashindano ya Stara Talent Search. Ndugu zangu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kukujulisheni rasmi kuwa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tukishirikiana na Stara Foundation tumeandaa mashindano ya kaswida zenye tungo za maneno za mashairi ya Stara. Mashindano hayo yatashirikisha wanawake wote wa Kiislamu kuanzia umri miaka 15 na kuendelea. Lengo la mashindano hayo ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii ya Kiislamu na jamii na Watanzania kwa ujumla. Kama mnavyoelewa ndugu zetu wanahabari, nyinyi mko mbele sana katika mambo ya habari na mnashinda sana ila mambo ya mitandao na kupeleka taarifa na kuperuzi katika magrupu na sehemu tofauti tofauti za katika vyombo vya habari. Kwa nini tumeamua tufanye mashindano hayo? Kwa sababu tumeona tabia na mwenendo wa baadhi ya wanawake na vijana, tena chini ya wanasema umri wa miaka 2000 kuja chini, wanaharibika sana, wanaharibika sana kwa kupitia mitandao ya kijamii na mambo mengine yote ya kidunia. Utaona vijana sasa hivi wengi sana, hatutaki kueleza sana kwa sababu tuko mbele ya vyombo vya habari. Ukiingia katika mitandao hii utaona watu ambao wanawake wanajitokeza, wengine wanatangaza biashara zao za kujiuza, za kufanya hivi na mambo mengine kabisa machafu machafu ambayo yasiyofaa. Sasa sisi tumeona kupitia wakati huu na kupitia tungo za vijana hao kama mnavyoona mbele yenu, tumeona tufikishe ujumbe huu kwa njia ya kasida. Vijana watatunga nyimbo zao za mashairi zao na tungo zao ili kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Tumechagua stara. Stara ndio sehemu ya kujihifadhi, stara ndio sehemu ya kujistiri. Na stara imelenga katika sehemu kubwa, au stara ina upana mkubwa. Stara ni hijabu, stara ni heshima, stara ni kaburi, stara ni ndoa, stara ni mafunzo. Kwa hiyo stara hii imechukua upana mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumeona tuchukulie maneno haya ya stara kama Mwenyezi Mungu alivyowazungumza waja wema wale kupitia Qur'ani, kina mama ambao wamezungumzwa, kina Bi Khadija, kina Bi Zuleha na wengine wengi ambao wamezungumzwa na Mungu amewapa wale ni wanawake bora wenye maadili, kina Mariam, mama yake Yesu, mke wa Firauni Bi Asia, naye pamoja na kuwa na mtu mbaya, lakini pamoja na hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye katika watu ambao waliobashiriwa pepo na wamezungumzwa katika Qur'an, au ni katika watu ambao wema. Sasa kupitia mashindano haya tumewaita vijana, tuwashirikishe namna gani watafikisha ujumbe wa stara, kama tulivyosema stara katika upana wake na uwanja wake ulivyozungumzwa. Lakini pia hii ni fursa kwao kuonesha uwezo wao na vipaji vyao vya kutangaza, vya kuongea, lakini vipaji vyao vya kuimba katika nyimbo hii, ili jamii nayo iweze kuona. Vile vile isitoshe, hii uimbaji wao inaweza ikawa chachu kwa wengine, lakini ikawa chachu wao wenyewe kwa ajili ya kutoka katika maisha yao, kwa sababu wanapofanya vizuri katika mambo haya, kuna watu ambao sasa hivi wanaweza wakawachukua, wakawaendeleza, wakawapeleka studio, wakaendeleza vipaji vyao, lakini wakawatafutia namna gani ya kuweza kuwaendeleza. Lakini katika mashindano hayo tutakuwa na wakufuzi ambao watawafundisha namna gani ya kuweza kuimba, kwa sababu tunajua wao wanaimba lakini bado hawajapata mafunzo maalum. Lakini huku kutakuwa na kozi maalum katika uimbaji wao. Watafundishwa namna ya kuimba, namna ya kusimama, namna ya kutumia muda mfupi katika kufikisha ujumbe na njia gani ya kufanya kwa ajili ya kuendea mashindano hayo. Lakini isitoshe kutoka na majaji ambao watajaji namna gani uimbaji wao, wameama vipi katika hii nahama ziko nyingi za katika uimbaji. Lakini wengine wanaweza kuwa wanaimba lakini hawajui namna ya kuama, namna ya visimamo vya kusoma, kama vile Sheikh hapa alipotusomea kasida, tumeona namna gani ambavyo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo lengo la mashindano hayo ni kufikisha ujumbe kupitia mashindano ya Stara. Lakini isitoshe kama tulivyosema, kila mashindano kutakuwa na zawadi. Kutakuwa na zawadi, baadaye tutakuja kuitangaza mbele ya safari. Lakini leo tumekuja maalum kwa ajili ya kulitambulisha. Na kama alivyosema ndugu yangu kakaangu Mkusa, Nyinyi mna upana mkubwa sana kupitia vyombo vyenu vya habari. Hili jambo ni jipya, halijazoeleka. Kwa hiyo tunatarajia hii taarifa ambayo mtaichukua hapa leo mtaifanyia kazi, na sisi tunaahidi tutakuwa na nyinyi sambamba mpaka pale mashindano yatakapokwisha. Lakini namshukuru ndugu yangu kakaangu Sheikh Mohamed Nassor kwa ambayo mambo aliyaona. Tumeona hili jambo la stara, lakini jambo la stara linahusiana sana na wanawake. Lakini akaona sasa tutafute kamati ambayo itakuja itasimamia haya maswala. Kamati hiyo ipo, naomba niitambulishe, inaongozwa na mwenyekiti hapo Bi Ashley Ansi, kama alivyosema yule mzungu lakini Mjerumani tushamzoea sana kama mnavyomuona hapo. Lakini mwisho kule katibu. Kwa hiyo Stara Talent Search, mwenyekiti wa kamati ya mashindano atakuwa Bi Ashley Ansi, lakini mwisho kule Bi Hadija Saidi Mataka, yeye ndo katibu. Lakini kushoto kwangu huku Mwanne maarufu sana kama alivyosema Sheikh Mkusa, anafahamika yeye ni mjumbe katika kamati hii, lakini vile vile ni afisa habari akisaidiana na ndugu yake Nasra Pembe ambaye leo hayupo kutokana na uzuri wenyewe. Fomu zetu kama hizi hapa, kama ilivyo mfano wa fomu hapa huu, na fomu zinapatikana hapo katika ofisi ya BAKWATA makao makuu pale mapokezi. Kija pale kwa Ustazi Hassan Malangali au Adam Malangali pale zinapatikana. Lakini pia tutatoa namba kwa mratibu mkuu. Namba yangu ni 0713759055. Lakini kuna waratibu wasaidizi Sheikh Omar Joko. Sheikh Omar Joko naye yupo hapa, namba yake ni 0777996916. Lakini yuko Masudi Feruzi. Huyu ni afisa wa mambo ya burudani kutoka BAKWATA makao makuu. Yeye namba yake ni 0716 977 073. Au wakipigiwa wakati wote fomu wanazo, wanaweza wakawarushia. Ukifika hapa ukinipigia mimi au kwa hao mnaoona kamati yote hii, mwenyekiti hapa wa kamati ya mashindano ukimuondoa shekhe tu, Bi Hadija fomu anayo, ukti hapa manne naye fomu anazo. Kwa hiyo fomu zinapatikana wakati wote tu kwa namba hizo, au wakija hapa BAKWATA makao makuu zinapatikana. Taarifa alizopata Mheshimiwa Mufti anasema anafanya juhudi na jitihada, wale washindi wetu nao wataenda kushiriki katika mashindano ya kasida nchini Morocco.
Takbir.
Anafuatilizia hiyo kuona kule talenti zao nao zinakuwaje. Kwa hiyo tutakapopata nafasi hiyo, huenda mabinti ambao wataketoka hapa na watasafiri, lakini watasafiri na mwenyekiti wao mzungu kwenda huko nchini Morocco. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, kwa kuweza kulitambulisha jambo letu hili adhimu. Lakini pia tumtakie rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa BAKWATA Taifa, mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor, mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA Taifa, lakini pia ndo rais wa wasomaji Qur'ani Tanzania.
Naam.
Pia napenda kumshukuru kakaangu Sheikh Muharram Pembe, yeye pamoja na mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor kwa kuniamini na kunipa kuiongoza kamati hii ya mashindano ya kaswida. Nawashukuru sana sana sana. Lakini pia napenda nimshukuru mzee wetu, baba yetu mlezi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa malezi yake mazuri, kwa kutuunganisha Waislamu wote nchini. Kwa malezi yake mazuri tunamwombea Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amina insha Allah.
Pia napenda kuwashukuru viongozi wangu, mama yangu Mama Shamim, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, lakini pia kipekee nimshukuru sana kakaangu kipenzi, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa kwa malezi yake pia mazuri kwetu. Na pekee napenda kumshukuru pia dada yangu kipenzi Mariamu Mtambo, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, tuko hapa kwa ajili ya kulitambulisha jambo letu hili ambalo linaandaliwa chini ya Stara Foundation. Mashindano haya ya kaswida ambayo tumeyaita Stara Talent Search. Stara Talent Search hii inajumuisha wasichana umri kuanzia miaka 15 na kuendelea. Tumeona kama ambavyo mnafahamu, mmomonyoko wa kimaadili umekuwa mwingi hasa kwa watoto wa kike. Wamekuwa wakijiposti kwenye ma TikTok na nini, wakiimba nyimbo za kidunia. Tunaona vipaji vinapotea, kwa hiyo tukaona tukae tuwakutanishe waweze kufanya kazi ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo hapa mbele yenu wapo baadhi, lakini bado tunawakaribisha wengi ambao hawajapata taarifa, basi tunawaomba wanahabari kupitia presi hii mwende mkapeleke taarifa hizi, watu wote waweze kuja kushiriki, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutapata vipaji vikubwa na tutakuwa tunafanya semina za mara kwa mara kama ambavyo kakaangu Sheikh Muharram Ipembe ameelezea kwa kirefu. Nawaomba wale wote ambao hawajachukua fomu waweze kuja kuchukua fomu, lakini pia kipekee ni washukuru wanahabari wote ambao mmeweza kujitokeza siku ya leo kuja hapa kwa ajili ya kuja kulichukua tukio letu hili muhimu. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja tuweze kulifikisha mbali jambo hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Lakini mwisho nijitambulishe, jina langu naitwa Ashley Hans Leopold, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania wilaya ya Ilala. Lakini kwa leo hapa mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Stara Talent Search. Kwa hivyo naomba sana ushirikiano wenu wanahabari wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa kila laheri kwa kujitokeza mara kwa mara pale tu mnapoitwa. Najua leo mmeitwa kwa very short notice, lakini mmejitukimbilia. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa moyo wenu huo wa kujitolea. Asanteni sana.
Hapa kujitambulisha kidogo, mimi naitwa nani nani?
Jina hapo na mshiriki wa mashindano.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naitwa Rahma Ahmad Saidi. Mimi ni mshiriki wa mashindano ya Stara Talent Search. Nipo hapa kushiriki mashindano ya Stara Talent Search. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, niombe nini kwa Taha kama sio utetezi. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi, niombe nini kwa Taha kama sio utetezi. Yeye ndo yangu shabaha, yeye ndo yangu shabaha, mbora wa waombezi, mbora wa waombezi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Arafa Muhammad Ali, ni mshiriki wa Stara Foundation,
Talent Search.
Stara Talent Search. Nipo hapa kushiriki. Huwa nabii, annabi, annabi, Alladhi laula risalatuhu anni li ummatina an tasbika arruhama arruhama an tasbika arruhama arruhama. Huwa shafiu alladhi narju shafa'atahu, huwa shafiu alladhi narju shafa'atahu yawma zihami yawma ziham yawma ziham fanutaha bihi bihi karama. Huwa nabiyu nabiyu alladhi laula risalatuhu anni li ummatina li ummatina li ummatina an tasbika an tasbika an tasbika arruhama arruhama.
Jina langu naitwa Rahma Barwa, natokea Stara Foundation. Nipo kwenye mashindano ya Stara Talent Search. Ewe Mola wangu, ihami dini yangu, nipe ucha Mungu liwe vazi langu. Ewe Mola wangu, ihami dini yangu, nipe ucha Mungu liwe vazi langu. Unipe elimu ya kukufahamu, ili nibaini halali na haramu. Unipe elimu ya kukufahamu, ili nibaini halali na haramu. Unipe baraka na radhi zako, pia unifishe kwenye dini yako. Ilahi na mimi niko mbele yako, unihurumie kwa rehema zako.
Kwa majina naitwa Husna Ahmadi, ni mshiriki wa Stara Talent Search. Niko hapa kuonesha kipaji changu. Bismillah. Ni huru nafsi yangu, haina machungu, baridi moyo wangu, namshukuru Mungu. Kila lenye heri litakuja kwangu, muda rafiki wa kweli, subira ngao yangu. Kila lenye heri litakuja kwangu, muda rafiki wa kweli, subira ngao yangu. Kumbe kuwa na amani na kwaga hivi, kumbe kujibiwa maombi na kwaga hivi, kumbe kuwa na amani na kwaga hivi, kumbe kujibiwa maombi na kwaga hivi.
Kwa jina naitwa Sumaiya Ahmed Ismail Makacha, niko hapa Kaswida Stara Talent Search.
Amina kapewa kikombe cha maji ya kunywa, maji kwa weupe yaloshinda hata maziwa, tamu si sukari, si asali wala halwa, hiyo ni zawadi ilotoka kwake Karima. Amina kalea mimba yake mwenyewe pweke, na majonzi mengi ya huzuni ya mume wake, na masikitiko afikiri kijana chake atapozaliwa atakuwa mwana yatima. Leo tuna kaswida Stara Talent, wanasachi vipaji vya wasichana wote mahiri. Njooni kwa pamoja tuwasikilize Stara Talent Search. Njooni kwa pamoja tuwasikilize Stara Talent Search.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sofia binti Isa. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe nini kwa Twaha kama sio utetezi? Natosha.
Jina naitwa Mwanne binti Othmani. By profession ni mtangazaji wa East Africa TV. Nafanya kipindi kinaitwa Dadas ambacho kinahusu masala mazima ya wanawake, lakini leo hapa niko kwa ajili ya kofia ya msemaji wa mashindano ya Stara Fashion ambayo yanatarajiwa kutimua vumbi hivi karibuni. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wanawake, mabinti kwa ajili ya kuichangamkia hii fursa kuja kushiriki mashindano haya ya uimbaji wa kaswaida. Na tumeona hivi viongozi wamezungumza hapo awali, mwenyekiti wangu wa mashindano na simu mwingine amezungumzia Sheikh Mohamed Nassor, lakini pia amezungumza Sheikh Pembe hapa na ukti wangu wa sheria amezungumza mengi. Mimi sipo kwa ajili ya kupaka parangi sana, niwakumbushe tu, niwahamasishe mabinti, wanawake mjitokeze kwa ajili ya kuchangamkia hii fursa. Lakini pia umeona vipaji hapa, wameimba vizuri hawa mama zetu, dada zetu wameimba vizuri sana. Wewe ambaye ulikuwa bado hujajitokeza kuchukua fomu unafeli. Changamkia fursa hii, unaweza kana ikawa wewe ndio ukawa mshindi. Nakumbuka mashindano haya yana mwenyewe. Unaweza ukasema washachaguana huko tayari. Hapana. Mashindano haya hayana mwenyewe, mwenyewe ni wewe ambaye unatazama sasa hivi. Njoo chukua fomu ushiriki mashindano haya. Nimeambiwa na mimi niimbe eti. Rahman arhamna, Rahman arhamna, Rahman arhamna, ya habibi ya habibi, walufti yashmuruna, walufti yashmuruna, ya habibi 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 ya Muhammad, ya habibi ya Muhammad.
Rai kwa wanahabari wenzangu, na imani mimi ni mwenzenu na
Tutaunganisha
naomba nitoe rai kwa wanahabari wenzangu ambao ni Waislamu kama mimi. Naomba ni wa challenge hapa, Sofia Amani kutokea pale FM, lakini pia ukti wangu Mariam na watangazaji wengine wa Kiislamu, Hawa Hassan, tunaomba ili tulibebe. Hawa ni wa kwetu sisi, tuwaonyeshe kwamba tunao mabinti wa Kiislamu wanaweza wakafanya jambo kupitia tasnia hii ya uimbaji wa kaswaida. Kama tunavyotoa support katika majambo mengine, naomba pia wanahabari wenzangu tutoe support katika hili. Unapoliona hili niulize, mwana hapa vipi, nikusukumie habari ili tuende nayo tuweze kulisongesha hili gurudumu la mashindano haya ya Stara Fashion, ya Stara Kaswaida Search.
Na sorry, kabla hujaondoka.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustaz Masud Feruzi. Mimi upande wa BAKWATA Taifa Vijana ni mkuu wa idara ya burudani. Kwa hiyo niko hapa naiwakilisha BAKWATA Vijana kama mkuu wa burudani. Tuko leo hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kutangaza au kuonyesha vipaji na kuwatambulisha madada ambao walikuwa na talent ya kuimba lakini hawajapata watu wa kuwashika mkono. Kwa hiyo leo hii Stara Talent inakuja kwa ajili ya kuwashika mkono kina dada ambao wako mtaani, wana uwezo wa kuimba lakini hawana watu ambao watakao support. Kwa hiyo waandishi wa habari tunaomba msambaze hizi habari ili kwa ajili ya wengine waliokuwa mitaani huko basi waje kwa wingi kwa ajili ya kufanya talent ambayo inatafutwa hapa na Stara Talent. Mimi sina mengi sana sababu kwanza na mafua mengi, kwa hiyo inatosha. Ewe mja hujachelewa, kibada hujachelewa. Ewe mja hujachelewa, kibada hujachelewa. Fanya ibada, fanya ibada, fanya ibada, fanya ibada, hujachelewa. Hata ukiwa mzee hujachelewa, hata ukiwa ni asi hujachelewa, hata ukiwa mzee hujachelewa, hata ukiwa ni asi hujachelewa. Usikate tamaa, usikate tamaa, Mola wako Rahima akupenda karima. Fanya ibada, fanya ibada, fanya ibada, hujachelewa. Kuna madada nao pia hamjachelewa, ambao hamjaonekana kwenye tasnia ya kasida, basi ndio mtaonekana sasa hivi. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi. Alhamdulillah.
Hii ni Mtoro TV.